Bwana, tuko na Kigelegele mara baada ya kumalizia kwa Mbungilo kutanisha Namungo akikaribisha Young Africans. Kigelegele, Alama tatu muhimu, goli safi, TK Master kambani, Yannick Bangala Litombo kambani.
Yes.
Unarudije ja?
Mimi niseme tu alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kupata matokeo chanya na performance kubwa ya timu yangu jinsi ilivyo perform leo. Kiukweli nimeiona kweli, nimeiona hii Majaliwa Stadium, nimeiona wachezaji wetu wanacheza, unaona kabisa wana enjoy kabisa. Na niseme tu Tanzania nzima viwanja vingekuwa hivi. Sahau kuhusu draw kwa Young Africans, sahau.
Yaani kama kapeti lingekuwa limenyoka kila uwanja.
Ewa, yani mambo ya sare au yani sahau kabisa. Kabisa. Yani cheki kwa mfano ile goli alofunga Tuisila Kisinda. Nani yule Firmino, unamfahamu Firmino?
Firmino wa Liverpool.
Roberto Firmino.
Roberto.
Roberto.
Bobby.
Huyo huyo. Ndio waga wanapiga magoli kama yale sasa. Kama anafinya alafu una press ndani. Na lile goli alilifunga goli la namna hiyo. Siku ile tulikuwa tunacheza na timu gani ile? Kafunga goli afa akaambiwa sijui offside sijui nini, yani hata sikuelewa. Na goli lilikuwa safi kabisa, goli takatifu.
Kumbe ni kawaida yake.
Kumbe ni kawaida yake. Kwa hiyo mimi niseme timu yetu imecheza vizuri, imetupa raha, tumeangalia mpira, tumepata matokeo na macho pia amepata burudani. Kuna tulichojifunza zaidi na tumeona tofauti ya uwanja huu na viwanja vingine hivyo. Unaona kwa
Jukwani ulikuwa unaungurumisha sana, ambaye hakuna ambaye hajamuona ama kumsikia Kigelegele leo. Hii sauti amekausha nani?
Hii mimi hii niseme ni kawaida yangu. Kwa mashabiki nadhani wengi wanatambua mimi ninapoingia uwanjani huwa sipendi kwenda kukaa tu eti nitulie sehemu moja hivi. Na yani ninapokwenda ni kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wengine waweze kuisupport timu inapokuwa inacheza, na ndio maana nilipokuwepo pale nimeanzisha vinyimbo kibao mpaka zingine nazisahau. Lakini zote zilikuwa ni kuanikiza, kutoa hamasa kwa wachezaji wetu. Kweli morali ikaongezeka na mwisho wa siku tumepata magoli mawili. Hata mashabiki tuliokuwa tumekaa nao hapo VIP wote wamejiona kweli, wamejihisi kwamba wako uwanjani. Sio mtu anakuja uwanjani bado anajihisi kama yuko nyumbani. Huo unakuwa kuna utofauti kati ya nyumbani au banda la video au banda umiza na unapokuwa uwanjani hivyo.
Yes, kuwe na tofauti kati ya nyumbani na banda la video na kuja uwanjani.
Yes.
Leo hii uwanjani tumeshuhudia goli mbili safi kabisa, lakini wananchi ni kama mjatimiza ile furaha yenu ya kutetema. Hii imewapa mgagasiko kwa namna yoyote?
Na nashukuru timu yangu sasa hivi imeshatambua hilo. Kuna kipindi tulikuwa tunacheza hivyo, tukaga tunamwazia tu Mayele kufunga, mwisho wa siku ikawa kama na gharimu matokeo, lakini mwisho sasa hivi matokeo kwanza, alafu mambo mengine ni jambo la muda tu, kwani watu walikuwa wanaongozaga goli ngapi? Lakini siku moja alipiga goli tatu peke yake na akawafikia, mwisho wa siku akawapita. Kwa hiyo swala la Fiston Mayele kuhusu kiatu bado liko pale pale.
Mbio za kiatu mmezimaliza.
Yani bado liko pale pale, yani umetaka ndivyo, hujataka ndivyo, kukubali hali yako, kukataa hali yako. Fiston Kalala Mayele mimi namuona kabisa anaenda kubeba kiatu cha mfungaji bora msimu huu.
Lakini msimu huu no Mayele no problem.
No Mayele no problem. No Morrison kipindi kile no problem. No Faisali no problem. Hivyo sisi ndo tulivyo, yani sisi hatujui kulalamika kama wale wenzetu, hatutegemeagi mchezaji mmoja, yani sisi tunaitegemea timu kwa ujumla iliyosajiliwa, wachezaji wamesajiliwa kwa ajili ya kuipa nguvu timu ya
Kumaliza.
kupokezana kwamba anapokuwa huyu hayupo bado ambaye anayekuwepo anakava nafasi, maisha yanaenda, tunapata matokeo, tunasonga mbele sisi hao Young Africans.